Kwa sababu anachokitaka Mungu ni nafasi yake ya kumheshimu. Sikiza kwa makini. Sikiza kwa makini. Biblia inasema Mungu akaumba. Tumeona eh? Akaumba kila kitu. Akachipusha mimea, akaweka wanyama, akawaleta ndege, akaleta kila kitu, akaweka maji na kila kitu. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Unaona? Yaani Mungu ambavyo anatuonyesha sisi tunatakiwa tumtazame yeye kama mdhamini wetu, kama mfadhili wetu. Ukitaka ufanikiwe huku duniani, nataka nikwambie kuanzia leo, badilisha kanuni yako ya kuweza kutengeneza mambo. Mweke Mungu kuwa mdhamini wako, mweke kuwa Mungu mfadhili wako.